Wale wenzetu ambao wamekumbwa na huo ugonjwa, kila siku kwenye vyombo vya habari tulikuwa tunasikia watu walikuwa wanaripoti, sawa, kwamba mamia ya watu wamekufa kila siku, kila siku, si ni sawa? Lakini kwetu sisi kwa Tanzania, ugonjwa huu uliweza kuingia mwezi wa 3 mwaka 2020. Wazee kuanzia 5 hadi wazee 7, inawezekana tukasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lakini hiyo ni kweli. Ni kwa sababu gani? Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawa wazee wetu wanavyozeeka, kinga za miili yao zinafanyeje? Zinapungua. Kwa hiyo ule uwezo wa mwili kupambana na vile vimelea vya magonjwa mbalimbali, hususan hivi virusi vya ugonjwa wa uviko 19, inakuwa ni vigumu sana. Sawa? Ndio maana hata ugonjwa wote ukija, ikija malaria, ikija UTI, yakija mafua, ikija kikohozi, ikija nini, lazima mzee vitafanyaje? Vitampata, kwa sababu kinga ya mwili imeshafanyeje? Imeshadhoofika. Tunaishukuru serikali kwa zile jitihada zote ambazo imekuwa ikichukua kuhakikisha kwamba watu wake hususan wazee pamoja na watu wanajamii wote wanajilinda dhidi ya nini? Ya uviko 19. Sasa kwenye hizo jitihada zote ambazo serikali imekuwa ikifanya, hapa katikati kuna jitihada mpya ambayo ilikuja. Mnajua ni jitihada gani? Chanjo ni nini? Chanjo. Inaitwa chanjo ya nini? Chanjo ya uviko 19. Kabla mtu hajachanja, kitu gani alikuwa anakisikia kuhusiana na chanjo ya uviko 19?
Kwetu sisi ambao tulikuwa tunazunguka tunahamasisha kwa ajili ya watu wachanje, tulipata kazi kubwa. Maki watu walikuwa waamini kwamba unaweza ukachanja ukaishi. Yalitapakaa maneno mengi ya uzushi, wanaume wakichanja watapungukiwa nguvu za kiume, wanawake kwamba hawatazaa. Yaani yalikuwa ni mambo mengi ya uzushi. Lakini kwa sasa walau baada ya kuzunguka na kupata elimu ya kutosha, watu wanaitikia wanachanja. Maana miongoni mwao wengi wameshatoa ushuhuda kwamba wamechanja na wanaendelea kuishi na chanja iwazuru.
Pale mwanzoni nilikuwa nimekomaa kwamba sichanji. Mafunzo haya au masemina ya kuja wanatuelezea kwamba tuchanje, hiki kirusi kinajibadilisha, kinabadilika badilika. Mipaka ikawa imefunguliwa. Pale mwanzoni ilikuwa imefungwa. Waliokuwa wanaingia walikuwa wanapimwa, wanawekwa karantini. Lakini sasa tukaona ni muingiliano tu, hawa wanatoka nje wanaingia. Sasa nikaona kumbe kuchanja ni muhimu. Na mimi ndo nikalazimika niende kuchanja. Nilishachanja tayari.
Asante sana. Ningependa kuwasikia kwa wale ambao umepata chanjo ya uviko 19, kitu gani kilikushawishi uweze kupata chanjo ya uviko 19? Na baada ya kupata chanjo ya uviko 19 unahisi ni kitu gani ambacho kimetokea? Kama kuna madhara yoyote au wewe unajihisije, afya yako inaendeleaje?
Na mimi mwanzoni sikuwa nataka kuchanja, lakini la kwa wazee walipofika, huduma mliotuletea, mkatuletea hata chanjo karibu, sitakwenda mbali kufanya mistari iwe mirefu na nishindwe kufanya kazi zangu. Kwa hiyo mimi naona mlete karibu tena, watu watachanja wengi, kwa sababu watu wanakaa kwenye shughuli zao. Alafu ninapoangalia kwenye mitandao naona ugonjwa unaanza sijui nisemeje. Unajiibua ibua kama watu hawajui wajue tangu leo. Nasoma humu kwenye mitandao unajiibua ibua, kwa hiyo naomba wachanje.
Kilichonisukuma kupata chanjo ya uviko 19 ni kitu kimoja, kwa sababu mimi ni mtumishi, inabidi nisafiri kwenda katika nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, lakini ili upate passport, kigezo cha kwanza kabisa lazima uwe umechanja chanjo ya uviko 19. Pili, nina watoto wa jamii ninawafundisha, mimi nijikinge niwalinde wao. Na baada ya kupata chanjo hiyo, kwa kweli nilifurahia, nikatoa hata hamasa kwa familia yangu na wao wakapata chanjo ya uviko.
19.
Hii semina nisingependa sana kuwa mzungumzaji, mtoa huduma wetu aweze kuzungumza kidogo kwamba tunaposema chanjo tunamaanisha nini na chanjo ya uviko 19 ipoje, ipo kwenye namna gani, na yale yote ambayo yanazungumzwa na watu kuhusiana na chanjo ya uviko 19, kipi ni sahihi na kipi sio sahihi.
Chanjo yoyote ile huwa ni kinga. Ukisikia chanjo ni kinga, na heri ya kinga kuliko tiba. Lakini chanjo ziko tofauti. Kuna chanjo ambayo inaweka mwili kujikinga, lakini kuna chanjo ambayo inakuza kinga. Sawa? Sijui nimeeleweka. Kwa watoto, kwa mfano chanjo za watoto, mtoto akizaliwa ni kwamba hawana kinga ya mwili, wanapandikizwa vimelea ili kusudi wasiambukizwe mpaka pale wanapokula vyakula ambavyo vinarutubisha zile kinga za mwili zikawepo. Kwa hiyo chanjo ya COVID ni kwa ajili ya kuweka miili yetu kujikinga kile kirusi. Siwezi nikaelezea sana kama mtaalamu yule aliyesomea, mimi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Sawa, nitaelezea vile ninavyoviweza. Ningewaomba tuwe tayari kukinga, kwa sababu tulikofikia hiki kirusi kinabadilika, kila kuchapo kinabadilika, lakini bado sisi ni watu tunabidi tusafiri. Ili uwe usafiri salama, ujihakikishie usalama wako wewe mwenyewe.
Washirika wamesema kwamba kabla hawajapata chanjo ya uviko 19, wengine walikuwa wanasema ukishapata tu chanjo ya uviko 19 unafanyeje? Unafariki. Lakini kuna ambao mhudumu wetu ametuambia amepata chanjo ya uviko 19 mwezi wa 10 mwaka 2021 hadi leo hii bado anaendelea vizuri. Mimi nimepata chanjo ya uviko 19 tarehe 6 Disemba mwaka 2021, juzi nimefikisha mwaka mmoja, bado naendelea kukutana na wazee na vijana na wananchi kuhamasisha kupata chanjo ya uviko 19. Niko vizuri, sina matatizo yoyote. Hapa wazee wengine washapata chanjo ya uviko 19, bado tupo nao, tumekaa nao. Kwa hiyo kwa haraka haraka bila hata kutumia maneno ya kitaalamu, lazima kwa haraka haraka utaona kwamba kumbe chanjo ya uviko 19 ni salama. Kile ambacho kinasemwa na jamii kwamba inaua sio kweli kabisa.
Ni kwa ushauri kwa wale ambao bado hawajachanja. Mimi naomba wale ambao hawajachanja wahamasike wachanje, kwa sababu hiki kirusi tumeambiwa kinabadilika badilika. Mnaona na mwingiliano tulivyo. Wewe usipochanja hakuna ujanja, ujanja ni kuchanja.
Naitwa Alicia, nimefurahi sana kujifunza zaidi. Make kipindi cha nyuma mimi mwenyewe nilikuwa mgomaji juu ya kupigwa hii sindano. Kwa maana umri wangu ulikuwa mdogo, lakini kwa sasa nimejifunza zaidi, maana kuna hizo kinga za kutosha. Kutokana na hii malazi mengine mimi alikuwa ananisumbua, lakini baada ya kujikinga tu sijayapata kiukweli. Pia nitaenda kuhamasisha wengine, maana nimeona ni sahihi kwa tulichojifunza kwa leo.
Nimeshukuru sana kuhudhuria hii semina. Na mimi mwenyewe nilikuwa mgomaji wa kuchoma hii sindano, nasikiza maneno mengi mengi, mara kuchoma sindano damu inaganda, mara unaanguka, upati nguvu. Sasa hivi naenda kuchoma kuhamasisha na wakina mama na kikundi changu.
Mimi hizi semina kama hizi nimeshazihudhuria mara kwa mara, lakini semina ya leo imenikumbusha kwamba nikienda nyumbani niwaelimishe vijana wangu, sababu vijana wanakataa kabisa kuchanja hii chanjo. Ila ninashauri na sisi tukitoka hapa, sisi akina mama na akina baba tuwaelimishe familia ya kwamba tuchanje chanjo ya uviko, haina matatizo yoyote, na tuwe tayari kujikinga na kila kitu ambacho kitakuwa kinajitokeza.
Nashukuru sana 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 sana. Natoa shukrani ya dhati utaratibu huu uliofanyika ili kuweza kutuelewesha sisi ambao wenye elimu ndogo, wenye magezi lakini ni sumu. Kutuelewesha sisi kwamba lazima tuchanje na ni kweli. Nadhani hii semina safi kabisa. Umeeleza maneno mengi kijana, kila mmoja amezingatia. Lisemalo lipo bwana, kama alipo wafanya nini, wala linakuja mara moja haraka. Hii COVID ya 19 imezungumza kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo ningeliomba kwa yoyote yule aliyotoka hapa, atakayetoka hapa akubali kuchanja. Yule ambaye amegoma kama mimi hapa. Tukubaliane tukachanje. Tafadhali. Lisemalo lipo ndugu zangu. Hii semina imeeleweka vizuri sana kijana. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Abdon Daudi, ni afisa miradi kutoka shirika la Kwa Wazee, na kwa hapa tupo tunatekeleza mradi wa uelimishaji jamii dhidi ya kupata chanjo dhidi ya uviko 19, na mradi huu ambao unatekelezwa kwenye hususan kwenye wilaya mbili za wilaya Muleba na Bukoba vijijini. Na kwenye halmashauri ya wilaya ya Bukoba tunatekeleza mradi huu kwenye kata 6, na kata mojawapo ni kata ya Bujugo ambayo tupo leo, na hapa tupo kwenye kijiji cha Katoju. Lengo kubwa la mradi huu ni kuongeza utayari miongoni mwa wanajamii, hususan wazee, vijana na akina mama waweze kupata chanjo ya uviko 19. Tungependa kuhamasisha zaidi wazee kupata chanjo ya uviko 19 kwa sababu ni watu ambao hawana taarifa sahihi nyingi ambazo zinahusiana na uviko 19. Na pia tungependa zaidi kufikia kundi la kina mama kwa sababu ni kundi ambalo wao upatikanaji wao wa taarifa pia ni kidogo, lakini pia ni kundi ambalo sio wadadisi sana kuhusiana na taarifa sahihi za uviko 19. Lakini pia tungependa zaidi kufikia vijana kwa sababu ni watu ambao ni kundi ambalo linapata taarifa nyingi kuhusiana na uviko 19, lakini taarifa hizi zimekuwa ni nyingi na hizi taarifa zimekuwa, kuna taarifa ambazo ni sahihi na taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu tungependa kuwafikia zaidi na kuwaelimisha zaidi ili waweze kujua ni taarifa zipi ni sahihi na taarifa gani sio sahihi kuhusiana na chanjo ya uviko 19. Na kwa hapa tulikuwa na semina fupi ambayo ilikuwa imekaribisha makundi mbalimbali, kundi la wazee, kundi la kina mama, kundi la vijana na kundi la viongozi wa kiserikali, tukiamini kwamba semina hii tunazalisha mabalozi ambao wanaenda kuelimisha watu wengi ili ambao wanaishi kwenye kijiji cha Katoju waweze kupata chanjo ya uviko 19. Na kwa semina, kwa washiriki wa semina hii wameonyesha kwamba mwanzoni hata wale ambao washapata chanjo ya uviko 19 uelewa wao ulikuwa ni kidogo kuhusiana na chanjo ya uviko 19. Wengi wao wakiwa na dhima potofu, dhana potofu kuhusiana na hii chanjo, wakisikiliza watu ambao wanazunguka wakisema kwamba chanjo ya uviko 19 ni sio salama, imeletwa tu kwa ajili ya kuwaua watu, na wengine wakisema kwamba chanjo ya uviko 19 mtu akiipata aweza akapata mtoto, aweza akazaa, na wengine wakisema akizaa pia aweza akapata maziwa. Lakini kwa mchango wa washiriki mbalimbali ambao wamehudhuria semina hii wameweza kudhibitisha kwamba chanjo ya uviko 19 ni salama na ni muhimu sana kwa sababu inakinga miili dhidi ya athari kubwa sana ambazo zinasababishwa na uviko 19. Na kuna ambao wameonyesha wamechanja tangu mwaka jana, wengine wamechanja mwaka huu, na hakuna yoyote ambaye amethibitisha amepata madhara yoyote. Kwa hiyo hata sisi ndio hicho pia ambacho tungependa kukithibitisha kwamba kupitia hizi semina mbalimbali, huu ushiriki wa makundi mbalimbali ni sehemu ni kama pia sehemu nzuri sana ya kuwakutanisha watu wenye jamii moja, watu ambao wana mitazamo tofauti tofauti waweze kujadiliana mitazamo yao na mwisho wa siku wawe na mtazamo mmoja ambao utakuwa na ukweli dhidi ya chanjo ya uviko 19. Na kiujumla zaidi ni kwamba chanjo ya uviko 19 ni salama na bado tunaendelea kuwahimiza wananchi wengi wa kijiji hichi, wa kata hii ya Bujugo, halmashauri ya Bukoba, mkoa wa Kagera, lakini pia na Tanzania kwa ujumla kwamba chanjo ya uviko 19 ni salama na uzuri kwamba inatolewa bure kwenye vituo vyote vya afya, na kwa kupata chanjo hii tutakuwa tunajilinda sisi na wale wenzetu dhidi ya athari kubwa za uviko 19. Kwa hiyo tunapopata chanjo ya uviko 19 tutakuwa pia tunaunga nguvu zile jitihada za serikali za kufikia 100% ya watu ambao wamepata dozi kamili ya chanjo ya uviko 19 ifikapo Disemba 31. Kwa hiyo nipende pia kuwashukuru shirika la Kwa Wazee, lakini pia shirika la HelpAge International ambao ni wafadhili wetu pia na wabia wetu katika utekelezaji wa mradi huu kwa uwezeshaji wao ambao umetusaidia kufikia vijiji mbalimbali, kata mbalimbali na watu mbalimbali. Na kikubwa zaidi pia tunaona kwamba jitihada hizi pia na mchango wao umesaidia kufikia 92% ya watu ambao wamepata chanjo ya uviko 19 kwa halmashauri ya Bukoba.